Kwa habari za uhakika, kijamii, michezo, burudani na mikasa mbalimbali, tembelea chaneli yetu ya Gida Online TV.
Ndugu wananchi, mradi huu wa ujenzi wa hospitali yetu ya wilaya hapa Kaskazini B umetokana na mipango ile ambayo tumeiweka na inatekelezwa, na pia ni ahadi ya serikali kwenda sambamba na utekelezaji wa mikakati ya mapinduzi matukufu. Lakini serikali iliahidi pia itatekeleza, na leo tumeshatekeleza, na mimi nimekuja kupata fursa ya kufungua hospitali hii, na kwa hiyo huduma zinaanza mara moja. Nataka nipongeze pia huku ndani Mheshimiwa Mazrui, umefanya jambo kubwa kuiwezesha hospitali ya wilaya kuzungumza na hospitali za mikoa. Naposema kuzungumza na hospitali za mikoa, maana huduma za TEHAMA zimeimarishwa. Leo hapa daktari akiwa anafanya operation, daktari wetu mkuu hospitali ya mkoa na mlazi mmoja wanamuona. Kama daktari wetu anakwenda anakwama, atakuwa anauliza hapa nifanye nini? Watamwambia hapo fanya hilo. Hapo ndio hiyo ndio hatua tulioifikia leo Zanzibar. Tujipigie makofi. Lakini kukamilika kwake kutaleta faida kubwa kwa wananchi kama zifuatazo. Nimesema upatikanaji wa huduma bora za matibabu, lakini pia za kibingwa ndio zilizolengwa hapa. Lakini hospitali hii itasaidia kupunguza msongamano, nimeeleza, na kwa hiyo hospitali ya Kaskazini A sasa itapata nafuu. Tatu, miundombinu iliyopo katika hospitali hii itawezesha kambi za matibabu mengine za madaktari bingwa kutoka popote duniani. Watakuja hapa, wataweka kambi lao hapa, na wananchi mtakuja. Kwa mfano, Mheshimiwa mbunge na mwakilishi wanaweza kuwa na marafiki wataalamu wa macho, wanaweza kuwaalika kwenye jimbo lao la Bumbwini, wala watasema tunataka tukae karibu na hospitali ya wilaya. Eneo hili litatumika pia kwa wataalamu hao. Kwa hiyo hili ndio fursa ambayo pia tunayo. Lakini mwisho, hospitali hii itawapunguzia wananchi wa vitongoji vya wilaya Kaskazini B changamoto ya gharama kubwa za nauli kwenda kule ambako mlikuwa mnaenda zamani. Badala yake mtakuja hapa kwa njia rahisi.